Kuibua hoja hizo ni haki yao, naweza kusema.
Ndio.
Lakini mapokeo yangu na zaidi nikiongelea la Polepole kuliko hata ya Gwajima, kwa sababu ya kwangu ya Polepole naona ni hot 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 hot, ya Gwajima naweza kuyajadili, lakini ya Polepole mapokeo yangu ni kwamba ni hoja ambazo nakubaliana na Jaji Manota hapa.
Ndio. Ndio.
Ni hoja ambazo hawakuzifanyia utafiti. Nikasema kwamba Mheshimiwa Humphrey Polepole hakufanya study ya kutosha na hakufanya utafiti wa kutosha wa hoja anazozileta, na ndio maana hapa alipoongea Jaji Manota kila alichokiongea mimi nakiunga mkono kwa 100% na imekuwa ndio proposition yangu. Kwa hiyo utakaponiruhusu nitazungumza hicho.
Karibu.
Kama unaniruhusu naweza kuzungumza.
Tuendelee.
Twende kwenye hili alilokuwa akilizungumza.
Naam.
Tunapokuwa na Chama cha Mapinduzi kina katiba, kina sheria, kina kanuni na kina desturi. Sasa desturi iliyopo kwenye Chama cha Mapinduzi, kabla sijaenda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni kwamba kama alivyoeleza vizuri Jaji Manota, rais anayekuwa yuko madarakani anapokuwa amemaliza kipindi cha miaka 5, desturi ni kwamba anaachiwa miaka mingine 5.
Ndio.
Ndiyo desturi hiyo ipo. Sasa desturi hiyo aliipata Rais Mkapa, actually Rais Mwinyi mwaka 90. Desturi hiyo aliipata Rais Mkapa mwaka 2000. Desturi hiyo aliipata Jakaya Kikwete mwaka 2010. Ingawa alijitokea Shibuda John Magale akataka kuchukua fomu, lakini baadaye akasema alikuwa ana test mitambo. Kama unavyomjua ni mzee wa mashairi na kadhalika, ile fomu aliichukua aka withdraw.
Ndio.
2020 desturi ile iliendelea tena, na desturi ile ilipoendelea hakuna aliyechukua fomu, alichukua tu Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Magufuli.
Hata pale wanachama, nimezungumza juzi na nalirudia bila kumung'unya maneno, wale wanachama waliojaribu kupinga, mmoja ni marehemu, Mungu amrehemu, hatuhitaji kumtaja, walifukuzwa wanachama, waliondoka kwenye CCM kwa sababu ya kupinga ile desturi ya fomu.
Ndio. Ndio.
Na kwa hiyo desturi hiyo ipo na ndiyo desturi ambayo mkutano mkuu maalum wa Chama cha Mapinduzi wa tarehe 19 Januari uliendelea pale kwenye desturi hiyo anayoipinga Humphrey Polepole. Sasa tukumbuke kwamba mwaka 2020 akiwa katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo wa Chama cha Mapinduzi alisimama kidete kutetea desturi ile wakati ule aliitetea vizuri, na katibu mkuu wetu, katibu mkuu wa CCM wa Chama cha Mapinduzi wa mwaka 2020 pia aliitetea kabisa desturi ile kwamba inaendelea, tunampa mwingine miaka mingine 5.
Chama cha Mapinduzi. Ndio.
Sasa niseme tu labda jambo moja, ndugu mwenyekiti, kwamba kwa Humphrey Polepole inarudi nyuma kule kwamba rais aliyepo yeye anakuwa hamtambui kama rais wa awamu ya sita, anamtambua kama rais wa awamu ya 5, kwamba kwa hiyo kama ameendeleza basi amefika 25 ndio mwisho wake, jambo ambalo pia si sahihi.
Ndio. Ya tano.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 unayefikiria mbali? Je, azma yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa, kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa za kazi zisizo na mipaka? Usitafute mbali. EuroAsia Universities Limited iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuwaunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora duniani kote, kuanzia Ulaya na Asia hadi Amerika na kwingineko. Iwe umepokea matokeo yako ya kidato cha sita punde au diploma, tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako zibaki ndoto. Tembelea EuroAsia Universities Limited leo. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi karibu na Mlimani City. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0765 767556. EuroAsia Universities Limited, empowering global citizens.